Kutoka Tharaka twende Meru ambapo bodi ya kudhibiti pombe kaunti ya Meru imeharibu pombe haramu ya thamani ya shilingi milioni 2.5 baada ya kupata idhini ya mahakama. Pombe hiyo ilishikwa mwaka 2018 na washukiwa kufikishwa mahakamani. Umwagaji wa pombe hiyo ulisimamiwa na afisa wa mahakama ya Meru, maafisa wa afya ya umma na bodi ya kudhibiti pombe. Msimamizi wa bodi ya pombe amesema pombe hizo hazikuidhinishwa na mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS.
Leo ni siku ile ambaye tumekutana kuharibu pombe, pombe ambayo imeshikwa ikiwa ni kinyume ya sheria na ikapitia court, na court ikapeana uamuzi ati hiyo pombe imetengenezwa ikiwa kinyume. Pale mtu anaenda na fake, una manufacture kwa nyumba yako, unaweka lebo za kampani zingine, lakini kitu ile umeweka ndani haijulikani.
Nataka tujue ya kwamba pombe ni chakula, na kwa hivyo pombe ikiwa haijatengenezwa vile inakubalika, kwa hivyo inaweza leta madhara, inaweza ua watu, watu wanaweza potea macho na inaweza leta maneno shinda zingine sana mingi za afya. Kwa hivyo ninashukuru koti ya Meru siku ya leo kwa sababu ya kukubali ya kwamba tuharibu hii pombe ili ikaweze watu wetu wakaweze kukaa vizuri.